His political agenda forward.
Jeff Kirui, KTN.
Kwingineko ni kwamba saa chache kabla ya kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua kutua nchini kutoka Marekani, serikali sasa imeonekana kulegeza msimamo wake mkali dhidi ya kiongozi huyo wa upinzani. Awali waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen alidai kwamba Gachagua atakapotua tu nchini atarekodi taarifa kwa idara ya upelelezi DCI kwa madai aliyoyaibua kuhusu Rais William Ruto. Leo hii Murkomen alipokuwa mjini Ol Kalou kwenye kaunti ya Nyandarua wakati wa hafla ya jukwaa la usalama, amebainisha kwamba wale walio tayari kumkaribisha Gachagua watapewa usalama bora tu wazingatie amani. Murkomen amekariri kwamba hana pingamizi zozote kwa mwanasiasa yeyote anayetaka kuandaa mkutano wa hadhara, japo sharti wazingatie masharti wanaopewa na maafisa wa usalama nchini.
Person who would like to have any rally, public baraza, as long as it's peaceful, the police will provide security. And it's important that they give the necessary notification. If they have given the notification, oh, of course, we have absolute no issue with any person, any political party, any politician calling for a meeting. Just need them to notify the police, and they must ensure that their meeting is peaceful and does not lead to situations of disrupting the peace for others or burning of property or looting or violence. The rest, with proper notification and commitment to observe peace, the police officers are always on standby.
Mtazamaji, kwa taarifa hiyo utaniruhusu nipate angalau tama la maji, nitarejea baadaye na taarifa zaidi. Endelea kuitazama KTN.